Karibu Sabrina.
Wa mute niongee. Wa mute niongee. Niulize swali. Eh?
Haya, endelea Sabrina.
Aya,
Go ahead.
Okay, wacha niulize.
Sabrina, I am here. First of all, Sabrina, welcome.
Aha.
Karibu sana. Aya, tuko na
Okay, I just wanna ask. Nataka niulize tu swali. First of all, si jana mliona wakisema oh Sabina kuna kisonono nini nini, wakaenda wakaleta dawa wakapata ni dawa ya mdomo. First of all, ati dawa ndio hii ndio hii, wakapatikana ni dawa ya mdomo. Wacha niwaambie, hata mniharibie jina mwezi ni bring down. We ka uliacha ukaharibu vitu, move on pole pole.
We nawe, wachane na bwana za wenyewe.
Eh? Usini distract, nimekuja hapa niongee.
Kama ni visonono, visonono utibu.
Mnanipea nafasi niongee ama mnipei?
Utibu visonono na uachane na bwana za
Aya, okay.
Mwambie mute niongee.
watu.
So, wa mute niongee ama?
Okay. Dem wa TikTok, tunataka mic tafadhali, tunataka mic.
Funga bakuli. Ulikuwa unaniongelea na hata sijui.
Sabrina, Sabrina, ngoja kidogo Sabrina, ebu
Patieni Sabrina time aongee. Patieni Sabrina.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wamekuja, at least utakuwa hata uko sawa. Alimkujia mpaka hapo na boda. Wakabebana wakaenda. Mimi nikaingia gari nikaenda kwa nyumba. Mwenye nilikuwa nimeita akaingia gari akaenda, anaishi huko Roysambu. Ni Roysambu hizo side. So mimi kufika kwa nyumba nimekaa tu hivi, huyu akanipigia simu. Akaniambia mimi Rusi nimefikiria niende nikakunywe, niishe stress. Nikamuuliza kwa nini, akaniforwardia video ya Kacha wakiangushana kwa kitanda wakikunywa na huyo akiwa mlevi wakiangushana kwa kitanda wakikisi na huyo msichana. Nikamwambia hapana, usireact. Tulia, mi mwenyewe nipigie Culture, then after nimepigia Culture nitakwambia. Umeelewa? Nikapigia Culture mara ya kwanza, nikamuuliza Culture, kwako kuko sawa? Akanyamaza. Nikamwambia unaweza niambia kwenye huko nikuje? Akanyamaza. Akaniambia nipe dakika 10 na kupigia. Mimi dakika 10 ikaisha, 20 ikaisha, 30 ikaisha. Nikaona hii imekaa sana. Na huyu bado ananipigia simu sishiki. Nikapigia Culture tena. After kupigia Culture tena, Sabrina ndo alichukua simu. Akaniambia maraya hii unapigia bwana yangu na ruhusa ya nani?
Ala.
We ni maraya shetani, nisiwahi kusikia umepigia bwana yangu simu tena. Unasikia? Nilimwambia tu pole. Unaona? Mimi nikimwambia pole, huyu akanipigia simu. Nikamwambia mimi ni kama hiyo kesi kidogo imenishinda. We kama unaenda na wasichana, we enda, kesho tutasort. Umeelewa? Na mimi nikalala. Huyu akachukuana na rafiki zake wakaenda hiyo club inaitwa sijui Abanos.
Abanos.
Wakaenda Abanos kukunywa. Mimi usiku wa manane huyu akanipigia simu. Akaniambia Rusi nikupate wapi? Nikamwambia kwa nini? Msharudi? Akaniambia wewe kwanza niambie nikupate wapi? Nikamwambia hapana, usikuje usiku. Mbona usiende na hao wenye mmeenda na wao mlale nikukujia asubuhi? Akaniambia hapana, nikupate wapi? Akona ile uoga. Nikamwambia nikakata kwanza. Ndio akachukua video ya vitu zenye zote amepasua na vitu zenye zote amekatakata. He, mi nikaona hiyo ni riski. Nikamwambia sawa, fanya hivi, kuja tao. Sasa saa hiyo tukijibizana hivyo kulikuwa saa 11 asubuhi. Nikamwambia kuja tao, nitakuchukua tao. Huyu akakuja tao. Umeelewa? After amekuja tao ndo akaniambia mimi nimechoka na hii maneno yote nafanyiwa na kudisrespectiwa na nini na nini. Nikamwambia usijali. Unaona? He, mimi the following day asubuhi Kacha ananipigia ati ni mimi nilikuwa napasua vitu, ati sijui nilikuwa nafanya nini. Na mimi huyu na walikuwa wamekosana na Culture. Naye Dem ya Zakayo walikuwa wamekosana na Zakayo. Dem ya Zakayo akashika vitu za Zakayo akapasua sijui TV, ilikuwa TV na ufa na akarusha nje. Huyu naye akapasua za bwana yake. Kila mtu walikuwa wanapasua wakiambiana tunaua tu, hatuwezi watoa hivyo mbali. Then mimi tu boom, nilisikia tu nimeambiwa hiyo heshima tumepeana, wacha iishe. Unaona?
Nikamwambia mimi hata sikuwa, nikamscreenshotia nikamwambia ona vile niliambiwa na Sabi na vile tuliongea conversation. Sasa hapo ndo alianza kunitusi, mimi nikakasirika cause nilikuwa nimesaidia Culture, alikuwa ameniambia analipa Uber sana. Kuna kagari kengine hapo na kuanga nako nikamsaidia hapo ndio alikuwa. Sasa nikakasirika. Ule mtu tu mwenye nilikuwa nimemuita aongeleshe Sabi ndo nilimwambia enda uchukue hiyo gari isiende hivyo tusikie imechomwa ama imekatakatwa, ndo akaenda akachukua. Hivyo tu. Ndio mama.
And Senior Counsel Diana Kilo, Michael direct. Thank you.
Okay, asante sana. Tumesikia kutoka kwa side ya huyu rafiki yake, so we would love to hear from kutoka kwa mwenye kesi. Juu mwenye kesi ni demo wa TikTok. Demo wa TikTok? TikTok. Demo wa TikTok?
Lakini alikuwa ameelezea the same thing.
Yeah, jina
So Lucia ameelezea tu ile part yenye anajua, but demo wa TikTok alikuwa ameelezea the same same thing.
Yeah. Okay.
Yeah.
Oh, okay, sasa hapa ni kama tuko na makesi mbili. Hapa naona kuna vyombo za boma mbili zilivunjwa, si ndio?
Hapana, sasa mwenye ako hapa
Aha.
demo wa TikTok ni kwao sasa. Huyo mwingine ni rafiki yao mwingine mwenye hayuko hapa.
Oh, kwa hivyo sasa tuna deal na hii ya demo wa TikTok.
Yeah. Ya demo wa TikTok peke yake. Na ingekuwa vizuri kama tunaweza pia leta culture hapa.
Okay.
Demo wa TikTok unaonaje?
Laki, ingekuwa poa kama angekuwa ndio pia yeye tumuulize maswali kama mama, utatuelewa letwe.
Yeah. Na hapa kuna decorum, si vile mlikuwa mnarushiana.
Ya, hapa tunakuaga na decorum huku hatubuli watu. Huku tunafuata makesi mutaratara.
Yeah. Yeah.
Utatukubalia culture aitwe kama mi? Utatukubali? Sawa. Juu itakuwa rahisi tu kumuuliza maswali, sawa?
Ni sawa. Ndio ajibu hizo maswali kwa sababu ndio ukue umekasirika hivyo vyote
Eh,
Akuwe around
uende uchome hizo umkatekate hizo vitu.
yeah. Alafu na hii ni koti. Sasa unaona sasa tukikesi hii nini part moja ikiwa haiko haitakuwa vizuri and courts are fair enough.
Yes.
I want to believe so.
Yeah.
Yani itakaa ni kama tunaegemea upande mmoja. Sawa basi, mtu kama kuna mtu anaweza akatuletea culture hapa tutashukuru sana.
Yeah.
Anauliza ati ama ashuke kwanza.
Nishuke apande juu hapa akipanda mimi hatutaelewana. Juu yeye
Okay, sawa.
Unaweza mute.
Sabini nani?
ako na watu wengi wanamtetea, mimi akipanda huko juu hatutaelewana.
Hapana, ngoja ngoja, tuko na kesi yako hiyo penye yake alitukanana, tutafika bado.
Hata Sabrina pia anafaa pia kuwa hapa.
Juu ametajwa pia.
Eh, juu ametajwa pia Sabrina anafaa kuwa hapa.
Okay.
Yeah.
All right. All right. So, senior counsels, I think Ira is worried ya kwamba culture akiwa hapa hawataelewana. But what I can do, I can make a phone call. Culture anaweza ongea kwa simu. Will that be better?
Yeah.
Ili okay.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it will make a difference.
Sawa sawa. Aya, okay. So continue with the line of questioning. Naenda kumleta culture in a minute. Yes.
Alafu naona ni kama jaji amefika. Naona ni kama Muli yako hapa. Raf, kama uko hapa ebu andika message.
Request.
Yeah, hayuko. Wanga akiingia anasemanga ndani kabisa kwa comments. Mtamwona tu akiingia. Yeah.
Okay.
Lakini wacha tumtafute, namtafuta yeye pia.
Okay.
Haya. So what the senior counsels can do is continue with the cross-examination. Anyone who wants to ask any questions, where does she live now? As in, there are many things we can actually talk about. Allow me now to mute. Thank you, senior counsels.
Okay, so
Yeah, jama anakuanga violent.
violent like ile verbally ile ya kutukanana ama nini ama verbal nini ama ile violent ya kuchapana.
Hata ya kuchapana.
Asha kuchapa?
Ah.
Okay. Kwa hivyo haukubeba vitu kutoka kwa nyumba yake. Ulimwachia tu, ulivunja zenye zilivunjika alafu ukabeba hizo zingine.
Kuna yenye niko nayo, kuna yenye niko nazo zenye Ni zake kama TV, laptop na ID na DL.
Okay, so ni gani ulivunja? Exactly ni kitu gani ulivunja kwa hiyo nyumba? Juu ni kama kwa hiyo video ni kama niliona TV ama?
Hiyo TV wanaicomplicate. Hiyo TV haikukuwa yetu, ilikuwa ya huyo nini girl, ilikuwa ya huyo girlfriend wa Zakayo.
Okay, tuambie.
Sasa wanaicomplicate, wanaweka hata wanainclude, wanasema hata mimi ndo nilivunja hiyo. Of yet hata huyo msichana yeye mwenyewe alikuja akarectify akasema ni yake. Walikuwa wanadanganya ni ya bedroom.
Okay.
Bedroom hatujai kuwa na TV.
Okay. Okay, sawa sawa.
Just one minute. Demwati back up.
Okay,
Can I ask you a question? How old are you?
24.
24. Okay. Okay, I'll just mute.
Yeah. Haira, what really happened? Ni nini tena ilifanya wewe mwenyewe ukaanza kuvunja vunja tu vitu badala tungebeba? Like you could have carried this thing. Why do you damage properties zenye nyinyi wenyewe mmenunua? Like what came into your mind ku damage properties? Kuharibu properties zenyu zenye nyinyi wenyewe mmefanya.
Ile time ilikuwa hasira na depression at the same time. Plus hiyo time singebeba, ilikuwa usiku.
Okay.
Sasa Lucy, msichana wa 24 years na depression ni wapi na wapi? Ni nini imekupatia depression? How long have you been with Culture?
Huyu msichana
Amekuwa na Culture for how long?
kuna time ingine nilikuwanga nimepigiwa na beshte yake, akaniambia, "Lucy, uko wapi?" Nikamwambia niko kwa nyumba. Unaweza enda uangalie Sabi. Nikamuuliza nini inaendelea, akaniambia wewe enda. Nikamwambia mimi hata sina fare, akaniambia nitakutumia fare. Kwenda nilipata huyu amefaint kwa nyumba,
Aya.
anatoka nini form kwa nyumba. So huyu msichana ni mtu yule akishikwa na hasira mpaka inaweza muua. Hata yeye hata si mtu mmoja amempeleka hosi. Umeelewa?
Kwa hivyo si sumu alikunywa, ni hasira.
Kwa hivyo si sumu alikunywa.
Yani anapatwa na hasira hadi anatoa fomu kwa mdomo. Hakuna kitu alikunywa
Ana faint. Ana faint.
Alikuwa amefaint
juu ya hasira ama juu ya some existing medical condition.
Stress. Your stress.
juu ya stress.
Stress inafanya mtu nini?
Ni vile tu watu wakwangi wa kweli. Juu hiyo siku mi nikifika kwa nyumba nilipatanga Chara na Misel ndio walikuwa wanamfinya kifua hivi, unaona hivi, unaona hivi, unaona hivi, unaona. Sasa jana hata nimesikia wamegeuka nikashindwa, kwani watu ni vinyonga.
Na Lucy, umekuwa na Culture for how many years?
Mi kitu inaniuma,
I mean, Aira, pole.
tulianza kudate time hata akiwa Kisii. It's like 2 years tuna date, tunakosana, tunarudiana tena.
Na alikuanga na before ukutane na yeye ulikuwaga na hizi hasira? Ulikuwaga na hizi madepression?
Nilikuwa tu nazo but hatujai kosana. Depression ni hii ya juzi.
Zingine I just keep it.
Ati sema tena.
Hii ni yangu. Ah, sasa tu ikae hivyo.
Oh, wacha tu ikae hivyo aje. Kwa nini hutaki kumpatia attention na mlikuwa pamoja?
Attention ya nini?
Ati
Attention ya online.
kwani kila kitu siku hizi si inafanyika tu online jamani.
Zi. I have a brand to protect. Please.
You have a brand to protect
Thank you.
yenye hutaki kumwongelesha at all. Haya, ame nini? Huyo ni Culture.
Ya, tumesikia hata hiyo sauti ni yake, tumesikia hiyo ujeuri.
Amesema ya kwamba yes, ati I have a brand to protect. Huyo mwanamke siwezi mpatia attention.
Sasa hey, jamani.
Alikuwa akiprotect brand
Hala. Anyway, let me mute. Senior counsels muendelee.
Lucy, unasema aje?
Haya, endelea.
kwani brand
Chukueni mic, chukueni mic guys.
kwani brand huwa inaprotectiwa watu wakikisu wakiangushana chini? Hiyo ndio kuprotect. Ama saa hizo haikuwa brand ndio imekuwa brand jana.
Swali,
Yeah.
mwenye alikugongea ni Sabrina?
Yeah, please go ahead.
Eh.
Okay. Na nikuulize, sawa ilikuwa hasira and that was your immediate reaction. After that, how did you feel?
Vizuri, I'm okay.
Okay. Because as much as I know the court itakuprotect and it's good to protect you, you're still a very young girl. Utalearn vitu mingi as you go along. But hii kitu ya hasira, try to control it. Itakuland pabaya.
Yeah, next time.
Yeah.
Yeah. Hata ungebebanisha tu hizo vitu tu alafu uuze.
Demu wa TikTok.
Ungechukua kanta uweke kila kitu alafu uuze. Sasa ungekuwa na doka mama. At least ungeenda kutibia heartbreak huko Diani, huko White Sands.
Hakukuwa hata na shilingi angebeba na kanta gani? Kwani kanta zinabebanga bure? Huyu msichana hakukuwa hata na shilingi.
Wewe si ungemchanua wewe, na vile wewe hata ni rafiki mzuri, we beste. Eh? Na vile wewe ni rafiki mzuri, si ungemchanua? Mm?
Ningemchanua aje? We mimi singeweza.
Sasa badala ya kuvunja angeuza. Anyway, it was just a by the way.
Kuvunja angebeba.
It was just a by the way. Mtu mwingine aulize Ira maswali.
Diana, usikii yeye alimtumia video after amesha katakata kila kitu, ameharibu kila kitu, ndio alimtumia akamwambia, unaona kenye nimefanya. So huyu bestie kuna venye angefanya.
Okay. Hakuwa anajua. Besti hakuna kitu anafanya.
Aliniuliza kwanza, hata naweza onyesha hiyo conversation.
Yeah.
Aliniandikianga, Ruthi nikupate wapi?
Ehe.
Nikamwambia kwani kuna shida? Akaniambia ashamaliza.
Wa already alikuwa ashamaliza.
Sasa kumaliza nini? Akaniambia ingia live, ingia online.
Demu wa TikTok, nikuulize kitu. Inasemekana kwamba ulikuwa ushavunja vunja tayari na wewe mwenyewe umesema nisingeliweza kubeba, ilikuwa usiku. Sasa ungebeba kivipi kama zingelikuwa zimevunjika? Zilikuwa zishavunjika already na unasema umesema usingeliweza kubeba.
Yes. Hakuvunja sana. Viti ni kurarua tu akaziacha zikiwa ragged.
Eh, ziko rugged zinaweza tengenezeka.
Kwa hiyo zinaweza fanyiwa repairing.
Okay.
Eh,
Another thing,
Zinakaliwa but ni vile tu kitambaa imeraruka ziko ragged.
Alafu kuendelea ni hivi kwamba ulikuwa na hasira guys.
sorry, dem wa TikTok, dem wa TikTok. By the way, dem wa TikTok. Another thing that I need to tell you is never accept any liability. Na usiai kuja ati kwa TikTok unasema ulifanya hii na vile na vile. Usiai kubali chochote unless kuna witness. Never, unless kuna witness atakuja akasema umefanya ni wewe umefanya hivi na vile. In the future, as a young lady, never accept any liability. Na hii ushike, you know my employer aliniambia hivi. That's the first thing I received from, yeah, my employer aliniambia hivi, never ever accept any liability unless there's witnesses.
Yeah, hivyo ndivyo kunaendaga. You deny. As long as hakuna witness, hata ungesema si wewe. Yeah, you deny. Usiwahi accept.
And even when there are witnesses, you have to tell them to bring proof.
Ya kama una evidence
Walete hapo waonyeshe. Never ever.
So I still have a question kwa demo wa TikTok, eh?
Go ahead.
In another way, inaonekana kwamba ukikasirika, eh? Povu linaanza kutoka kwenye mdomo. Sio ni mara ya kwanza ama ni hivyo ukikasirika kunatokea kitendo ka hicho?
Happen, nilikasirika sana.
Okay, huwa ina happen. Sasa nikikwambia kwamba huenda ikawa wewe ni mgonjwa na haujui, ushaenda hospitalini ukaangaliwa kama wewe ni una ugonjwa like kuna watu wana ugonjwa wa kifafa, kuna ina happen such a thing.
Eh,
Ushaienda hospitalini ukapimwa ukaambiwa maybe una ugonjwa fulani lakini haujui kama na kitu kama hiyo.
eh, nishaienda.
Alafu kaambiwa aje?
Jibu ilikuwa ni aje?
Waliniambia tu ni ile like ile tension ya mtu akikasirika akitense, sijui ni nini respiratory something. Waliniambia sijui ni nini hiyo. Si kifafa.
Alafu wakakwambia remedy ni Wakakwambia ndio uweze kumaliza hiyo respiratory nini, hiyo respiratory tension. Wakakwambia inamalizwa na nini?
Ni avoid stress.
Inaitwa respiratory.
Na ni nini sana sana inakosiki?
Ni sawa, okay, bado ninaendelea hapo kwa hiyo na hilo swali la ugonjwa. Okay, wewe umeenda hospitalini na ukahimizwa na daktari kwamba wewe ukikasirika unaanguka, povu linaanza kutoka kwa mdomo na kuleta shida kubwa sana. So wakati wewe umekosana na huyu jamaa, hebu nikuulize tu vizuri, kama msichana okay, ambao uko 24 years, ku avoid kitu kama hiyo ungefanyaje? Which was the best action? Ungetake action gani?
Ku avoid nini kama hiyo ya kuanguka.
Yeah, kitu kama hiyo ili ukasirike uanguke chini povu lianze kutoka, ungefanyaje? Kama hujui naweza kukuelezea. Yeah.
Maybe ni avoid stress.
Na ku avoid stress unaweza fanyaje? Pengine uko kwa situations kama hizo ambazo ulikuwa ndani yake, sasa ungefanya nini ili uavoid hizo situations? Hebu niambie, ungefanya nini? Just tell me simple way, ungefanyaje?
Ni muache.
Alafu pia nikuulize, is it the first time kugongewa una behavingi hivi ama it's just your nature kukasirika hivi? Ukikasirika unafanya tu vitu weird, like kufanya vitu rugged, vitu kaa hizi. Is it the first time umekasirika hivyo sana na culture yenye hamwezi kaa chini muongee? Juu huko kwingine nasikia walikuwa wanasema ni content. Do you have evidence that walilala na yeye akakucheat or it was just that case yenye uliona ukaconclude tu?
Si content. Walilala. Au alilala.
Sabrina elezee, Sabrina kuja hapa tuelezee kwa nini anatafuta tafuta mabwana za watu.
Alafu
Okay? Sabrina aletwe hapa.
sio content kwa sababu mbona aende alale kwa Sabrina? Kwani hiyo content walikuwa wanaifanyia kwa kitanda na experiment?
Haya, huyo Sabrina njoo hapa.
Alafu washakosana tena,
Hapo inaonekana kulikuwa na feelings kati ya watu wawili. Hiyo ni content.
ushagongewa tena Aira, ushagongewa tena,
Na is it the first time amekucheat ama ni nini?
Nishaigongewa tena.
Na ndio pia ulikasirika the same same way.
alafu na reaction yako ilikuwa aje?
Hii iliniuma juu kisonono.
Ulifanya aje? Yeah?
Hii iliniuma juu place nilikuwa nimetoa culture ilinikasirisha, si kuamini kama naweza fanya hivyo.
Na hata hiyo ingine alikugongea bado ulikuwa umemtoa huko.
Okay, nataka kujua reaction yako ilikuwa after kugongewa mara ya kwanza, how was your reaction? Uli reaction nini nini ulivunja ama ni nini ulifanya?
Yeah, that is what I wanted to know.
Hakuna hiyo time nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa nakaa kwangu.
Hauko Okay. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kugongewa.
Si mara ya kwanza.
Ai Aira.
Hebu waambie ukweli. Aidha alikasirika kwa
Si mara ya kwanza.
Ehe.
sababu yeye akijenga culture, Sabrina alikuwa busy kwa Hannahbenta akiforce.
Eh.
Yeye wakiteseka, imagine walianza maisha na matresi ya kuomba, wamejijenga. Huyu msichana wamejijenga, Sabrina akiwa busy ana force mapenzi yenye hai work, wakitafuta ugonjwa huko, then anakuja kumgongea. Eh? Yeye alikuwa busy huko online, then anakuja hapa kutengeneza kucha.
Kwa hivyo hii sasa kwa hivyo sasa shida ni alinitoa ushago.
Kanyaga, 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 ua, maliza.
Nini na hiyo ukasema kuna evidence.
Sabrina letwe hapa.
Alafu tukarudi
Sabrina letwe.
Hebu Sabrina apande hapa atuelezee.
tukatoka hapo,
Besti, besti, endelea.
tukapata dawa ya kisonono kwa gari.
Hey, hii
Aya,
But hiyo dawa walikuwa wanasema
kisonono iko, sio uongo.
Sasa huyu ni msichana mdogo sana akiletewa kisonono.
nani?
Hata yeye anaweza enda ajipakulie
ashatibu STD huyu.
Demu wa TikTok.
kisonono.
Demu wa TikTok walikuwa nasema hiyo dawa sijui ni ya ulimi, sijui ni ya shida ya mdomo,
Walikuwa wanasema si ya kisonono.
Ya ulimi.
ya kuosha mdomo.
Ya kisonono. Alinyonya hiyo kitu akapata kisonono.
Are you sure about that?
Ukinyonya.
Alinyonya hiyo kitu. Hebu kama ni kijiko iitwe kijiko, tuache kuzunguka sana. Kama ni mbaya ni mbaya. Huyu msichana akijenga kacha wakilala chini, Sabrina hangempenda. Sasa ameona mwanaume amevaa jeans, amekuwa straight, ukisi imemtoka, amekuja hapa kumsumbua.
Mpaka mamake ananipiga.
Imagine, imagine.
Wow. Imagine, na imagine, na imagine Lucy.
Amekuja kwa nyumba amelala. Hai.
Wa wa.
Kama ni kuchambua ni kuchambua, hakuna kuficha. Si ameshindwa kukuja hapa kujiongelelea.
Alafu na huyu ashatibu kisonono huyu.
Brand yenye ako nayo, hakuna brand.
Hiyo ni brand gani ana protect?
Ana brand.
Brand ni hizo za kisonono ama ni nini?
Okay.
Hai.
Kweli sijaisikia content. Yaani watu
Kwa super gonorrhea.
But Sabrina ndiye alikuwa
anaenda kufanya
Wa
before you.
fisting. Content
Na mbona hakuwahi complain ati Sabrina kuna hiyo kisonono, hakuwahi complain hiyo time walikuwa pamoja.
Hakuna, sijuzi alikuwa anasema hannahbenta ako na kisonono. Alijulia wapi about visonono? Wewe acha kumtetea.
nani?
Ile siku utajua huyo bwana yako utajua ujui.
Wa
Utajua sio
Hii ni court mama,
mbona mmoja akaanza
rafiki, funga
tunatoa tu
kuwaka?
mdomo.
maoni, sitetei mtu.
Sasa hii ndoa ya huyu msichana imeharibiwa na wewe uko hapa unasema hakuwahi kuwa na kisonono. Kwani lazima hata kama ungekuwa nayo ajikune ukiona?
Sijasema hakuwa nayo. I've just asked why is it that unasema sahii amekuwa nayo na hiyo time hakuwa nayo?
Angejikuna ukiona.
Simtetei, mi sitetei mtu, hata siwajui.
Ako na kisonono na alikuwa anataka huyu msichana aanze kujikuna na sio yeye alienda kusikia utamu.
Na wewe unajuaje alikuwa na hiyo kisonono?
Eh?
You have to tunataka evidence nzuri.
Nili, yeah, nilijuaje ako na kisonono kwa mama?
Unaona, nilikuwa nimesaidia Culture gari.
Tunataka evidence. We can't just talk pere pere and we don't have evidence, mama.
Ona, tulienda tukuchukua hiyo gari tukapata kuna madawa hapo za visonono.
Hatuna evidence hapa.
Mlijuaje ni za visonono? Dawa za visonono
Tuligugu.
Tulijuaje? That's what we want to know.
watu zinakaaga aje?
Kwa zile dawa walikuwa wanasema zilikuwa za ulimi, hata walitoa hiyo
Google wanasema wali Google, yeah, with Google
Ni kubwa kubwa na ni kubwa kubwa.
evidence. So ile nini ya kina culture.
Wacha nikuambie, unajua kisonono inakujanga mpaka kwa uso on the face.
Kwa mdomo, mpaka kwa mdomo.
Unapewa mpaka cream, unapewa mpaka cream ya kujipaka kwa uso kwa sababu ya kisonono. You don't know that?
Ona hata Culture saa hii haongei, mdomo yote imechimbuka mpaka huku.
Hao wanasema hadi kwa mdomo.
Kisonono. Unaona huyu msichana, hebu niwaambie,
Alianza kugongea nani kitambo? Alianza kugongea huyu nani, huyu area kitambo, which means
wacha nikwambie,
Kitambo ya
Sabrina
mwanaume kama
inaonekana ya.
alimletea culture kisonono.
hajazoea kuzurura aende tu aguza mahali kuna gonoria, ishamshika.
Kwa hivyo sasa ako na kisonono.
Si ndio anakunywa dawa za nini? Kwani kuna mtu mwenye si mgonjwa anakunywanga dawa?
Ui, poleni.
So tuseme ni huyo culture
Ashagongewa.
Sasa inabidi nyinyi wote, mtu mwenye ameenda na yeye ni lazima atumie hiyo dawa.
akona kisonono. So which means Sabrina ndiye alimletea na Sabrina ndiye alimgongea. Mmesema Sabrina alimgongea juzi.
Alafu of all the people, imagine
Na kama Sabrina alimgongea juzi, hawezi pata hiyo kisonono hiyo time na asambaze hiyo kisonono hiyo time. That time, the very very time walimita
hiyo kisonono, we
Ya juu kisonono.
washakuwa na kisonono kwa mdomo.
unaongea nini? Hiyo kisonono iko stage Z.
Hmm?
Guys, be aware, kisonono is viral. Sasa tujui ni nani.
Kisonono iko stage Z. Mtu hata unaweza enda kwa choo na ususu kidogo hivi ugonjeke. Ye.
Okay. Ui.
So ukilala tu na mtu hivi, hiyo time ashaipata mpaka ikatoka kwa mdomo,
Si ndio?
Huyu unajua, hebu nikwambie
Yeah, kisonono hata ukigusa mtu venye anasema kwa choo.
Kwa hiyo ni infection.
Maria sijui nani.
ishatoka mpaka kwa mdomo hiyo time.
Huwezi jua ama alinyonya, ama alinyonya. Niko na mambo mingi. Ama hujui? Hii.
Ya tunajua mama.
Achani wacha kijiko itwe kijiko.
Kitu chochote ambacho kinatokea mbaya sana.
Yeah.
Na Sabrina ako na tabia mbaya sana ya kuharibu watu.
So itafanya nini immediately?
Inasambazwa.
Hizo vitu vitaanza kutoka kwa mdomo immediately.
Yeah.
Yeah.
No, I don't know.
Kweli. Yeah, wako right. Ina affect hadi mdomo hadi uso.
Sabrina ako hapa, hebu mo hapa hapa.
Yeah.
Right. Itaanza kutoka, vidonda
Besti yako right.
Mbona hiyo siku akienda huko hakuwa na hizo visonono?
zitaanza tu kumea kwa mdomo immediately after that, after kunyonya hiyo mboro iko na hiyo. Hey, we? Unaona?
Unashikwa nayo. Oh,
Umefanya vizuri kuokoa rafiki yako hakulala na wao.
Okay.
Imagine huyu msichana, kwani wanadhania huyu msichana hawezi enda kujitafutia kisonono?
Umefanya vizuri kusaidia Aira.
Si ni nini hana ya kutafuta kisonono?
Anaweza jitafutia. Anaweza akajitafutia mama.
Kila kitu anaweza tafuta kisonono.
Wa.
Hii.
Na kutoka leo mtafute besti besti kama Lucy.
By the way, kila mtu anahitaji rafiki kama huyu.
lakini nina swali pia kwa mtu ambaye mwenye ana kisonono.
Lucy ni rafiki mzuri sana. Yeah. Yeah.
Huyo mwenye ana kisonono, mbona usiambiwe kisonono
Sabrina ako hapa, Sabrina ako hapa guys, nimemwona amezima Rose.
atumie CD, angetumia CD kitu kama hiyo. Lakini hata akitumia na yale maji ya gusane ama ifanye nini, exactly still anaweza pata.
Yeah.
Lakini
Lakini Sabrina ako hapa.
Kwani kunyonya akanyonya na CD?
afadhali
Kunyonya akanyonya na CD.
Na ule rafiki ya culture, why is it that ule rafiki ya culture alikuja akasema ati nani huyo culture alikuwa na hiyo shida ya mdomo before nani akuje?
Before huyo Sabrina.
Uongo.
Unajua we don't understand here. Venye walikuwa na explain, unajua mimi I'm just talking about something I've heard from the
Hii story ni twisted kweli.
Yeah, it's really complicated.
other life. Nilikuwa kwa life jana.
Watu wako na uongo mingi, wacheni niwaambie.
Uongo.
Hebu tuambieni ukweli basi nyinyi.
Nimesikia maneno mingi za uongo.
Watuambie ukweli.
Ndio maana mko hapa basi
Alikuwa
Uongo,
ndio mtuambie ukweli.
sawa.
wanadanganya.
I don't get it.
Unaona hiyo siku hata nikimpigia simu alikuwa mrevi, alikuwa mrevi. Kwani mtu akiwa na kisonono ya mdomo hata hawezi kuongea, anaweza kunywa pombe?
Utajuaje walikuwa wanalambana huko mbele baadaye before wa meet?
Walishinda wakirambana, alikuwa mrevi nikiongea na yeye hata mara ya kwanza. Alikuwa anakunywa akiwa na kisonono ya mdomo. Hata kama atavaa CD, hakuna vile utanyonya na CD.
Tena hao marafiki zake nao wanasema
Sikunyonya na nyonya empty.
sana, hao marafiki zake wanasema sijui shida ya ulimi amekuwa nayo well na haijapona.
Alafu ile kitu inanikasirisha ni sasa ile kitu inafanya nasimama na huyu, ile kitu inafanya nisimame na huyu msichana na nisimame na yeye vizuri.
So we don't know what you are talking about. Hatujui ni nyinyi ndio mnasema ukweli ama ni yeye. That is what we don't
Ona
Naweza pewa nafasi niongee kwa sababu mimi nashangaa mbona natajwa.
know. Wao wakuja hapa juu wajiexplainie.
Sabrina karibu.
Naweza pewa nafasi niongee?
Hebu tupatieni Sabrina mic ajielezee. Hebu kila mtu amute tafadhali kidogo. Karibu Sabrina.
Wa mute niongee. Wa mute niongee. Niulize swali. Eh?
Haya, endelea Sabrina.
Aya,
Go ahead.
Okay, wacha niulize.
Sabrina, I am here. First of all, Sabrina, welcome.
Aha.
Karibu sana. Aya, tuko na
Okay, I just wanna ask. Nataka niulize tu swali. First of all, si jana mliona wakisema oh Sabina kuna kisonono nini nini, wakaenda wakaleta dawa wakapata ni dawa ya mdomo. First of all, ati dawa ndio hii ndio hii, wakapatikana ni dawa ya mdomo. Wacha niwaambie, hata mniharibie jina mwezi ni bring down. We ka uliacha ukaribu vitu, move on pole pole.
we nawe wachane na bwana za wenyewe.
Yeah? Usini distract, nimekuja hapa niongee.
Kama ni visonono,
Unikome wewe, unikome.
Mnanipea nafasi niongee ama mnipei?
visonono utibu. Utibu visonono na uachane na
Unikome.
Aya,
bwana za
Nikwambia mute
okay.
watu.
niongee. Wa mute niongee ama?
Okay. Dem wa TikTok, tunataka mic tafadhali, tunataka mic.
Funga bakuli. Ulikuwa unaniongelea na hata sijui.
Sabrina, Sabrina, ngoja kidogo Sabrina, ebu guys, if you can hear me, listen to me.
Patieni Sabrina time aongee. Patieni Sabrina tu aongee.
Sabrina, tafadhali, this is the prosecutor. Tafadhali fungua kamera. Tunaenda pole pole. Tunaleta thank you. Sasa amekuja na kamera, thank you.
Okay. Wacha niulize Lady Jacqueline.
Now I am bringing, ngoja kidogo Sabrina.
First of all,
Nipe dakika moja tu, nipe one minute. Wacha sasa nipandishe our judge Truth Watchdog akuje hapa juu. So should say I will drop you for now, my love. Let me bring the judge up. Thank you. Truth Watchdog, please. Ndio huyu amekuja. Judge Rafmul is not around.
mimi nataka niongee maneno mbili nishuke.
So
Juu mimi hata hakuna kitu na discuss.
sikiza Sabrina, relax mami. Enda tu polepole, usiongee haraka ushuke. We need you here for a
Kanda ni mimi nilinunua, anafanya nini kwa hiyo kibanda?
Nyamaza na kelele.
Demu wa TikTok nyamazeni.
Tafadhali, hapana, hatutaki interference, hatutaki interruption.
Sabrina, nyamazeni, hii ni koti.
Okay, hatutaki.
Hii ni koti please.
Thank you. Okay, so Judge, welcome to court, Truth Watchdog. This is a case that is brought to court by Ira. Ira is the ex wa Culture. Culture saizi akona Sabrina, wameachana na Ira. Kwa hivyo kuna tension hapa kiasi, judge, but bear with us. Please listen to both sides ndio ufanye judgment vizuri. Sabrina, take your time. Sasa ongea bila kuuliza maswali. Hebu tell us hii story ilianza aje? Ulikutana aje na huyu Culture?
Ngoja, wacha niongee. Mimi hata siongei sana. Mimi siko hapa sijui nisemekane mimi ni mzuri ama mimi ni mbaya. Niko hapa kuuliza. First of all, mimi demu wa TikTok simjui, hatujaipatana kwa hii maisha. Sijui mbona ananitusi. Sijui. Mimi simjui. Sijui mbona ananitusi hata sijaipatana na yeye. Mbona ananitusi mimi hata simjui. Tena mimi nilijuana na Culture mbele ya huyu demu. Yeye ndiye alifanyanga tukosane. Mimi najua hadi kwa kina Culture nimepelekwa hadi kwao. Endeni muangalie video za kitambo za 2022. Sijajuana na Culture juzi. Hata naweza pigia mamake saa hizi, naweza pigia mamake huo Culture. We kama uliacha una heal pole pole, wacha kushinda ukinitaja taja, huwezi upata fame na jina yangu, unasikia? Mimi nimeenda hadi kwa kina Culture, unajua kwao, hata hujui kwao, mamake hakutaki, ulikataliwa na wazazi wake. Hadi walisema we ni mchawi hawakutaki kwao na bado uko na guts.
Petition. Sema chenye
Sikujui.
Ngoja, ngoja, I have muted.
Sikujui. Mimi sijui mtu wote kati ya madem siwajui.
Nimemute dem wa TikTok kwa sababu Sabrina nataka uongee.
Fungeni hizo bakuli zenu mnanidiscuss na siwajui. Mimi siwajui.
Ngoja, endelea kuongea, ongea, ongea. Umesema ulikutana na Culture kabla.
Hakuna kitu mbaya kama watu wanakuongelea na uwajui. Mimi simjui Demwateka, simjui. Anaropokwa nini?
Sikiza.
Mimi hata naweza pigia mamake huyu nani saa hizi. Tunajuana na kila mtu. Eh? Sikia. Wewe nyinyi sikizeni stori za ajabu, mimi nimeshuka.
Haya, Sabrina kidogo.
Endeleeni kutoka hapa. Ngoja niulize kitu moja nikiendanga.
Haya.
Wanasema oh sijui ngoja.
Hapana, ile story ya kisonono lazima tuongee kabla hujashuka, Sabrina.
Okay.
Alafu hiyo siku
Story ya kisonono waliongelea jana kwa Kolo, wakaleta wakasema tuko na dawa, tuko na dawa. Hiyo dawa wakaleta watu wakagoogle wakasema ni dawa ya kuosha mdomo. Ambayo Culture alikuwa na shida ya mdomo.
Kwa nini
Culture ndiye alikuwa na shida ya mdomo, hadi akiwa na ucha usiku alikuwa na hiyo shida ya mdomo. Alafu anakuja kudanganya hapo, anaanza kunisingizia. Hamuwezi ni bring down, acha niwaambie.
Alafu hiyo siku ya kuachana hawa ati wewe ndio mlikuwa na yeye kwa out na alilala kwako.
Kwa sababu ni mwanaume wangu, yeye ndiye alifanya tukakosana. Tena nimemalizana hapo. Bweka ende unyoe kuma guok.
Haya, Sabrina kidogo. We, ameachwa na Samir akasema aachiki.
hapana?
Atahilia kwa wenyewe.
Sasa Sabrina, ukweli wa mambo, mimi kama prosecutor naona ni kama umetoroka kwa sababu umeogopa ukweli. Huyu sasa, huyu Ira
Ameogopa ukweli.
Amejibu hata moja.
ako na ukweli,
Aira ako na ukweli, ndio maana bado ako hapa. Yeah, it's true.
Ira alikuwa anataka kuanza kukuinject, umetoroka kwa sababu hutaki ukweli.
Yeah.
That is the truth. Aya, Ira, chukua mic. Ameongea, sasa una respond.
Aira, ongea.
Twende nalo.
Kabla Aira ongea hiyo yenye amesema ati hatujuani. Kitu ya kwanza, mi nimekujua na kisonono, sawa sawa. Usikuje hapa kuniaddress mimi. Mimi na ile nyumba yenye unakuja hapa kuongeongea. Alafu anasema sijui kitanda. Hiyo kitanda amekalia ni ya Sabina, ni yeye alienda nayo huko. Na amekalia hapa na anajiita TikToker.
By the way, hata mi naitwa Sabina also.
Ni ya huyu msichana hiyo kitanda. Sawa sawa. Anasema hanijui, mimi namjua na kisonono for you kama hajui hivyo sasa saa hii na hope amejua. Kitu ingine anasema ati oh, anajua wazazi. Hapa si competition. Sawa sawa, hata wewe utawachwa. Usidhani kuma yako imekorogwa my friend. Sawa sawa, usiwahi fanyia kitu kitu mbaya ati kwa sababu unajiona uko na matako na hiyo matako by the way ndio inaanzanga kukuliwa na wadudu ukikufa my friend. Sawa sawa, wadudu wanaanzianga kwa matako. Sawa sawa. Kitu kingine na kuomba wewe msichana, usikue mtu wa kuharibu ndoa za watu. Machozi ya watu haitakupea amani, haitakupea hata siku moja. Na hata saa hii sikudanganyi, hauna amani, una crowd chase tu but huna peace of mind. Unaona? Tena mbona ubebe mwanaume uende umweke kwako? Kama huyo ni mwanaume sana, mbona hakuambia Sabia toke kwake aende anakuja kwako? Si ungeenda kwake? Mbona hukuenda kwake? Kwa sababu anajua nakutumia tu, sawa sawa, vile tu mlikuwa mnatumiana huko kwingine mkiwa wanne sijui sita, sawa sawa.
Huko mbeleni huko.
Another thing, uachane na huyu msichana ahil kama ana heal. Kukuja kumwambia mambo ya wazazi. Hata sisi kuna wengine hata tulizaliwa na wazazi na hatujui kwenye wako, na wengine walizaliwa na wakakufa na bado wanaendelea na maisha. So usikuja hapa kuaddress mtu ukimtusi sijui ukimwambia nini nini nini. We don't care. Because we don't care kabisa.
Wachana hivi. Guys, mi unajua wananionanga nimenyamaza siongeangi. Huyu Sabrina hata venye ananiita sijui cha usiku sijui nini nini. Mimi I'm proud of myself. Hata nikuwe giza ama nikuwe nini, I'm very proud of myself. Ulikuwa wapi Culture akiwa ameikwama huku Nairobi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Haukuonekana mahali, ulikuwa wapi? Unaniambia ati oh sijui
Okay. Where's the battery? Okay. Battery is here.
wananisikia?
Yeah. Ah, endelea kuongea.
Endelea, endelea mami.
Yes, walidate mara ya kwanza wakaachana, nikakujanga nikakutana na huyo Culture, tukaanzanga tena kudate. Sabrina akaenda akajifix, akasimp akasimp akasimp, akarudiana. Tuka tena nikamwambia aje tu break, tuende break tena kidogo kidogo tulirudiana tena. After tumerudiana ndio sasa tena amerudi akaanza tena kusimp kusimp. Venye anasema ati wazazi wake hawanijui, wananijua vizuri, hata najua mpaka kwa kina Culture hadi kwa mlango. Venye anasema ati hawanijui, wananijua vizuri, si ati oh, huyu msichana anaongea nini, anani address nini?
Si level yake, atafute level yake. Atafute level yake.
Na ajue yeye ni bibi ya muibi.
Mimi si yeye.
Yeye ni muibi.
Atafute level yake yeye. Kama kazi yake ni kwenda huku round TikTok za watu. Kazi yake ni kuvunja vunja, kuvunja vunja nini za watu. Mimi nisha move on. Kitu ilifanya nikaamka niongee. Wanaingia live wanaanza kunichambua, wananichambua chambua sijui nini. Mimi unyamaza. Hata time walianza kudate mimi nilinyamaza. Niliingia live juu walianza kunichambua, waliniamusha ndo maana nikaingia. Ku move on nili move on kitambo. Ama nadanganya?
Na mimi sasa ile kitu ilifanya nitetee huyu msichana ni moja tu.
Nili move on kitambo.
Culture wanashikana watu karibu 17 kwa nyumba wakichamba huyu msichana. Huyu msichana hana fame na hana marafiki, wamemharibia kila mahali.
Juu anajua sina fame, juu anajua sina fame, juu siwezi ongea.
Sasa mimi naye niko na Sabina mpaka mwisho. Hata ushinde hapo ukimuita kichaa ama umuite nini imeoza, we don't care.
Ama uniite sijui giza nini, I don't care.
So
I'm very proud of my skin. Nimekupatia miaka, nimekupia 3 months. Mimi na wewe tuone tuko wapi. Mimi na wewe tuone. Mimi sasa sitaki kucompete na wewe na mdomo, tu compete na pesa. Msichana huwezi kuja kuniaddress hapa na unateseka. Kitu kingine alinikosea, anasema ati sina kwetu. Na niko na kwetu vizuri. Akionyesha kwao, anasema ati mimi waliniachilia juu wanajua sina mahali pa kuenda. Nikionyesha tu vizuri kwetu na hao waonyeshe kwao, there is a big difference. Ajiheshimu. Ajiheshimu. Yeye sijui mimi ananitafutia nini? Sijui ananitafutia nini. Mimi nimenyamaza. Sijui yeye ananitafutia nini.
Okay, so wacha nikuulize maswali Myra, kabla Senior Counsel Hannah Kilo kuchukua.
Guys, I can tell. Okay, go ahead. Go ahead.
Now, umesema ukionyesha kwenyu naye aonyeshe kwao kutakuwa na tofauti kubwa. Hebu tuambie kina Sabrina kuna kaje? Kwa kina Sabrina kwao inakaaje?
Yeye mwenyewe anajua huko kuna kaje.
ni kwa matope.
Ni yeye mwenyewe alikuja akaanza kuingilia kwetu.
Ni kwa matope.
Mimi sikuwa nataka kuongea anything, ni yeye aliingilia kwetu.
Wacha kudanganya, wacha ni kwa matope.
Mimi siwezi taka
Ni kwa Sabina alinionyesha. Ni kwa matope. Na akienda kwao huwa anaingia live akiwa shopping center.
Naweza ongea?
Ongea Myra. Yes, unaweza ongea.
Ya hapo kwa kwao sijui ni matope ama nini, maybe ni wazazi wake bado hawajiwezi hapo kwa wazazi.
Yes, sasa asiingilie wa wenyewe.
Sasa mbona aliingilia wangu? Mbona aliingilia wangu?
Asiingilie wa wenyewe.
Mbona yeye ndo alianza, yeye ndo alianza.
Bas, si anaelewa kwa feedback vile iko.
Alisema kwenu ama alisema wewe? Mtusiane watu wawili, si kwenu
Asukumane Nairobi kujenga kwao, achane kusukumana kuiba mabwana wapeane visonono.
kwa kwenu na matope, hiyo achana nayo. Tuhusianeni nyinyi kwa nyinyi, si kwa nyumba zenyu.
Huyo ni yeye alianzia, huyo alikuwa
Lakini si huyo
Ni
anamwambia mamake
msichana ametoka hapa Mwanza.
yeye alianza.
anakalianga mitungi.
Ni yeye alianza.
Ati mamake anakalianga
Alisema
Ni yeye alianza.
mitungi.
kwetu ama alisema wewe ndio hauna pesa?
Mimi sikumkuza, ni yeye alianza.
Na bado akiendelea kumtaja mama yake.
Kwa matope sio bado kujenga.
Bado.
So hapa nataka kuuliza swali moja.
Yeah, ni yeye alianza.
So Lucy, so Sabrina ni yeye alianza kutaja familia zenu ama ni nyinyi mmeanza kutaja yake?
Alikuwa anasema jana,
Eh,
Anasema sina kwetu.
ndio maana huyo aliingia live. Tulikuwa kanisa Ruaka.
okay. Mhm.
Jioni tukatoka tukaenda kwa msichana mwingine huko Ruaka.
Okay.
Tukiwa hapo tukaona akiwa live anasema na mtu hana adabu na wanakalianga mitungi kwao.
Na sina kwetu. Alisema sina kwetu pia.
Ati naana kwao wanakalianga mitungi sijui kwa manyumba za kanjo. Sijui alisema nini.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ndio maana huyu msichana akakasirika. Tit for tat is a fair game.
Okay.
Yes.
Sawa basi, so tumeelewa. Okay.
Guys, mimi sikuwa nikuje online.
So Lucy, so Araya, anaitwa Araya ama anaitwa Aria huyu mwenye kesi.
Au ndo wamekuja nikakuja online.
So nakuulizaje? So umesema mnashindana kipesa in the next 3 months. Wasichana wadogo kama nyinyi mnatoa pesa wapi? Mnafanya kazi gani?
Nifanya kazi.
Na hopa mjiuzi. Juu hiyo si kazi.
Ah, sijiuzi mimi.
Oh, unauliza kazi ya kujiuza na ndio anafanyanga na hana anything. Siku hizi bei ya umaraya ilishuka. Haina pesa.
Hapana, ndio maana nasema na hopa mjiuzi.
Ah, Lucy wewe ni kiboko yao.
Umaraya haina pesa.
Hata boyfriend yake alikuwa ananiambia alikuwanga lesbian, hata alikuwa anajiuzanga. Boyfriend huyo the same same culture ndo aliniambia
Ah, Jesus.
Do you know?
ashaikuwa lesbian.
Huyo ni beshte yake anakwambia na una evidence. Unaona? Wacha kusema mtu anajiuza na you don't have that evidence, mama.
Ah, siku hizi hata umaraya haina pesa.
Do you have that evidence that anajiuza? Umemwona Koinange amesimama anauza.
Anyway, tuendelee.
Sasa ashike billboard
Anyway, tuendeleeni basi.
Endelea.
anajiuza. Wacha kumtetea.
Hata we are just asking questions.
Tuendeleeni.
Wako na evidence ya tuone nani ndio ule alikuwa anajiuza kwa barabara.
Hebu tupatie Truth Watchdog, Truth Watchdog. Hata jaji ako hapa na tunafyata fyata tu midomo ni kama hayuko.
We have to know this.
Truth Watchdog, hebu chukua mic.
Can we also talk? Can we also talk, please?
Hiyo maneno ya kushindana na mambo na pesa nini nini, pesa ni yako, hata kama uko na pesa, that is your money. It's only going to help you. Or not us, not he, not Sabrina, not any other person. Hiyo pesa ni wewe inakusaidia, sio mtu yoyote. Ama
But namwelewa anatoka nini, anatoka kwenye
Na siku ingine nani demo wa TikTok, siku ingine usianze na mwanaume chini, usianze na mwanaume chini.
Yes, usiwahi. Wacheni niwaambie, mwanaume ukianza na yeye chini, kijue kwanza kusag jeans.
Tafuta mtu ako na pesa.
Umbwa ya mwanaume isag jeans kidogo hivi. My friend, utasweat mpaka kwa mkundu. Utasweat. Utasweat. Watu wenzangu, msianze na mwanaume kulala chini. Endeni mkalilie Dubai kwa mchanga. Endeni mkalilie Dubai kwa zile bodaboda za mchanga hizo.
Amen. Sawa. Sawa.
Msianze na wanaume chini. Unasaidia mtu baadaye akikuangalia hivi anaona mguu inakaa ya nyanya yake.
Sasa ndio wananiona nakaa giza.
Na saa hizo umeparara ukimsaidia.
Hata huko ananipea pesa ya salon.
Warembo, hata heri sasa muende mkatafute wazee.
ni kama area, hata ukiangalia area ni kama alikuwa anajitolea sana kwa hiyo relationship. I can see it.
Yeah.
Ona vile kanatoshana.
Alikuwa anajitolea walai, hata anaonekana tu anajitolea.
Area alikuwa amejitolea. Area, yani anaumwa juu ya ile dedication.
So next time you do better.
Huyu alikuwa anapenda mtu mwenye hajampenda. It was a one way thing. Area, it happens. Hiyo age yenye uko sasa, hapo ndipo sasa character ina develop yagwa.
Yeah.
Now umechapwa character development, hautawahi rudia in the next decade. Wewe utakuwa umeketi kwa koti kama hii ukiambia watu kama ushuhuda ulifanya 1 2 3, yani utakuwa you will even be looking back and then you laugh on it because saa hii umechanuliwa, hautawahi danganywa.
Mimi
Sawa kama mama, just take it as a lesson.
ile kitu inanifurahisha, hakuwa na mtoto, angeachwa na watoto.
Sawa sawa kama hata ulifanya vizuri, hauna mtoto kama mama, ulifanya vizuri, so you just take it as a lesson and then you work on your anger issues. Sawa?
Yeah. Work on yourself, look
Yeah, you rather walk away.
Pia tunaweza muaddress tumwambie pia kunaweza enda kukuwe na possibility warutiane.
beautiful na achana na
We tusiingilie sana watu wawili wenye wameguzishana, tususua chatu.
Siwezi.
Bado hivi tunajaribu kuprotect huyu msichana asijifanyie vibaya, lakini watu wawili hivi wameguzishana tuzuzu.
Nani demo wa TikTok, usirudiane na mtu, usikubali. Unaona venye huyo demo anakuambia hapo na amelalia kitanda ulinunua.
Don't do that, don't do that. Kama uko very sure ni wewe ulibuy hiyo bed ukafanya everything, just move on, look good, look beautiful, jitengeneze vizuri and you just move on with your life.
Yes.
Yeah, that is what I can tell you.
Ati anasema huyu msichana hajulikani kwa kina Culture, na mama ya Culture amemwandikia message akamuuliza kwani mlifanyana nini?
Sasa huyu rafiki yako amekuwa lawyer wako strong bana.
Ati na anasema ati
Eh, ameshout mpaka karibu nianguke barabarani. Hey!
Tunahitaji rafiki kama huyu, tunahitaji rafiki kama Lucy.
Mi sijui sasa, sijui mbona anani body shame.
She's a very good friend.
Sijui kila mahali anaenda, sijui mbona anani body shame. Me, I'm proud of my color.
You are very beautiful kama mama.
I'm very proud of my color.
That is for me. You are very beautiful. Hiyo melanin yako imeweza.
Sawa, we just understand kabisa mtu kuanga na depression. Depression ufanyaga sijui mtu anakaa aje. But we understand you.
You are very beautiful.
What you're supposed to be doing right now, work on yourself, look beautiful.
Exactly.
Na you move on. You just move on with your life. Haja kuacha na mtoto, hauna burden yoyote.
Haya, hawa watu wako hapa juu wote ni maloya wako.
Just move on with your life. Yeah.
Sasa mimi nakuwa lawyer wa Sabrina. Thank you.
Yeah, so Daisy, ebu tuambie first of all, kwa nini Sabrina, ngoja kidogo Myra, ngoja kidogo, I hope mnanisikia poa.
Sisi tunafikiria swali. Sisi hata si lawyer. We are not lawyer.
Kwa nini Sabrina anakuja kwa hii live anasema ya kwamba Ira anamtumia for fame, okay? Na sisi wenyewe hata huyo Sabrina tukuwa tunamjua. Kama ingekuwa hannahbenta, hakuna mtu angemjua huyo Sabrina. Kwa hivyo hiyo audacity ya kuja hapa kusema Ira anamtumia for fame, ye ni nani huyo Sabrina? Hebu lawyer wake, hebu tuambie.
na tumemjua akiforce mapenzi.
Ebu lawyer, ebu ongea.
Kila mtu anatumia mtu for fame. Hata huyu kijana mwenye mmesema ametoka kutoka kwa huyu rafiki yetu huyu Sabina, sijui Sabina amesikia anaitwa. Pia huyo kijana anatumia Sabrina for fame. So everybody is using each other for fame.
So kwa hivyo your client was wrong for coming here and screaming. Anyway, wacha ni mute. Nimeambiwa ninyamaze. Hebu mchukue mic, senior counsels. Nimeambiwa ninyamaze. Let me be quiet. Narudi kwa hiyo nini.
Watchdog.
Dog, karibu.
Asanteni sana. As I understand, the case is between Sabrina and Ira, right?
Yes.
Okay, thank you so much. Unfortunately, they are not both of them here to be cross-examined. Though Sabrina said that ulikataliwa kwa sababu wewe ni mchafu mchawi. Wazazi wake hata hawakujui.
Objection, Truth Watchdog.
Yes.
Ah, sorry, continue. Maliza kwanza nisikukatie katikati.
You know, when the judge is talking, you have to observe the
Exactly. You don't interrupt the judge.
So I had a question in myself, but I cannot question that because I'm not a senior counsel, but a judge. As this is a court of justice, let me bring this to your attention. This courtroom is a sanctuary of justice, not an arena of untempered emotions and verbal altercations. What has unfolded here today is not a legal argument, but a tempest of wounded pride and unchecked rivalry. The court cannot entertain dramatics where decorum is required. You have both appeared before this bench, alleging the egregious act of husband snatching, yet let it be known, a man is not a chattel to be possessed, nor a trophy to be wrestled over. He is a moral agent fully capable of exercising will, and it is his choices, not your quarrels, that are at the core of this dispute. This court does not adjudicate on matters of affection without substantiation. If there are legal claims, be it breach of promise, emotional distress, or slander, they must be articulated with precision and supported by evidence, not drowned in a cacophony of insults. I urge both Ira and Sabrina, transcend the pettiness of personal vendettas, preserve your dignity, channel your grievances through lawful means, not public spectacle, and most importantly, let neither of you diminish your worth by vying for fidelity of a man whose loyalties appear ambiguous at best. That is my advice for you two. Thank you.
Lakini mi nina swali pia kwa huyu rafiki ya nani, mbona yeye ndiye anakaa ni kama yeye ndiye ako na machungu kuliko mwenye ameachwa?
Huyo ni rafiki mzuri.
Mimi nilitusiwa sijui maraya shetani, nilitusiwa.
Okay, before the senior counsels continue, our very able judge. So there are members of the jury who are still floating, Your Honor, and they are asking for a translation, if possible, Your Honor. They are floating. Yani wako tu hapo wanashangaa hiyo ilikuwa ruzungu ama ilikuwa
Hiyo ni Rusungu ama ni Chinese? Truth Watchdog, umetuacha wapi?
Ui.
Ndio unasikia Daisy akijibu na kumbe hata hajaelewa.
Sababu nifanye nini? Naongea tu vitu zangu sasa. Sasa tuache barabarani, tuliacha shule tulikuwa class 1.
Yeah, so judge, if you can, if you may, rudia tu kidogo, rudia some parts of it.
Judge, translate to Kiswahili for the love of our 24 years hapa because hapa tuko na makesi za watoto 24 years.
Yes, please, yeah, judge, yeah, save our souls.
Yeah.
Thank you, Diana. Save our souls. Yeah, save our soul.
Haya, nitajaribu kwa Kiswahili. Jumba hili la mahakama Ni patakatifu na pahaki, si uwanja wa mihemuko isiyodhibitiwa wala mabishano ya maneno yasiyo na heshima. Kwa kweli nimesikia maneno ambayo mnataja hata uke na wazazi, kitu ambacho hakijanifurahisha. Kilichoshuhudiwa hapa leo hii si hoja ya kisheria, bali ni dhoruba ya kiburi kilichojeuriwa na mashindano yasiyo ya mipaka. Mahakama haiwezi kuhimili maigizo. We, Kiswahili ni ngumu bwana. We allow me to use English bwana.
Lakini hata hiyo Kiswahili yenyewe unaweza.
Judge, that is what you call the Luo problem. There is a little Luo in you. You are Luo inside. You see? Yeah, that is a problem I struggle with on a daily basis, Your Honor. That Ruzungu is actually, anyway, I rest my case, Your Honor. I take the mic. I am tired.
So I would have loved to hear this case like this lady comes up, Ira, and says this and this has happened, and as a result, I feel my rights have been infringed, or this lady by the name Sabrina has crossed the line. And Sabrina would have brought the case like this is the lady who was with my man before, and now I am the one with the man. But both of them, they do not even have the man in question. And the man is not here to defend his actions as well. It makes it very difficult for us to come in conclusion that either of the two parties are either on the right or we need to listen to them. But rather, they are uttering insults to each other and not giving facts. So the court finds it very difficult for us to come up with something substantial to say who is saying the truth and who is not using emotions to express themselves. It becomes very difficult for us.
Your Honor, so that is basically the state of quagmire that we are finding ourselves in right now, because we did have Miss Sabrina here. She did come up. We had hoped that she would be patient enough to be cross-examined by the members of the senior counsels and the members of the jury. But Your Honor, she exited very, very fast. And I'm actually thinking that perhaps it is because she did not think she'd actually withstand the heat in court today, because it was hot in this court today. Imekuwa moto sana, Your Honor. So I don't know what we can do. How can we engage members of the jury? Senior counsels, you can actually help us. I think the Daisy is getting a lot of love in the comment section. And I want,
My client has the right to exit because it's too much and there is no facts from this girl, the ex girl. Whatever, kizungu ni ngumu. Aha. My client alitoka na ako na right ya kutoka kwa sababu huyu ex, sasa tumuite ex ama the ex girlfriend mwenye alikuwa ex akarudia, akaachwa, akarudiana, it's like a confusion in between. Ni kama waliachwa wakarudi, waliachwa wakarudi. Definitely 100% sure there was always a chance that huyu atatoka tena. Kama alikuacha once akaenda tena mkarudiana tena there is always that chance that huyu mtu ataenda tu bado. Huh? So she has the right to exit when there is no facts. Thank you. I mute.
Yeah, so the senior counsels, take the mic. Diana, take the mic. Thank you.
Yes.
Respond.
Yeah. Naona kwa comment watu wanasema up culture. Culture, if you are here, please ebu say hi or you send one flower. Yeah. Vile Daisy amesema and vile Truth Watchdog amesema, number one, wacha nijaribu wafafanulia kidogo na Kiswahili vile judge amesema. Judge amesema hii ni koti na koti ni mahali pasafi. Yaani kwa koti, koti inadealigi na facts, not emotion. Na sasa nyinyi wote mkikuwa emotion, sasa mnatu confuse because when it comes to matters of the court, here we deal with facts.
Guys, mi acha nishuke.
Mnaelewa?
Shuka.
Okay, dem wa TikTok, before you drop, dem wa TikTok, can we just have a final ruling before we drop? Tafadhali, Ira.
Exactly.
Ira, nini
Kidogo tu kidogo. You just respect the court.
imekufanya sasa mpaka unataka kushuka?
Culture hayuko hapa.
Let me ask you, what,
Culture hayuko hapa.
Kacha is not here.
Ngoja kidogo.
Ni watu tu anamchezea kwa comment. Kacha hayuko hapa.
Culture, hayuko hapa Culture.
He's not here.
Hayuko hapa. Yeah.
Yeah.
Hayuko.
Si culture, hata tu nishuke.
Okay. Sasa what before you go, Ira, what is the way forward kwako? What is the next step kwako? Utafanya nini next? Kwa sababu naona unataka kushuka demu wa TikTok, hata wewe unaweza ongea. Sasa mpango yenyu next ni nini? Wacha ni mute. Hebu muongee. Thank you. Alafu DCIO also wants to talk to you before you drop. Aya, chukueni mic.
Mimi ile kitu ningetaka kusema, unajua sisi kwa Wakikuyu tunasemanga mtu amekunyia kikombe anajua ukali yake ama utamu yake. Kunyia hajui. Mimi ni muadhirika wa nimewahi waathiriwa kwa mambo kama hiyo, ndio maana na feel pain ya huyu msichana. Unashika kijana ya wenyewe, unagonjeka spinal cord, munarara chini na mende ya mtu. At the end of the day, ikijua tu kufunga mshipi na kujua tu kuna trouser zina valiwango, mtu anakaa smart smart, hutawahi muona. In fact, atakuwa anakuangalia tu hivi, anaona mapua imejaa kwa uso. Of which is still okay, but mtu mwenye hajawahi pata shida kama yenye huyu msichana amepata haezi elewa. But mtu amejioshea mdudu wake alafu mdudu umepata mwenyewe ndo anaweza elewa. Mtu kama Daisy anaweza mtetea sana juu maybe hajaipatana na kitu kama hii. Na kuombea sana usiwahi patana na kitu kama hii. Kwa hata unaweza kufa. Hata mimi nilijioshea mzima akatoka na gidhaa. Thank you so much guys kwa kusupport. Na wenye pia mumenitusi, mimi niko sawa, nimezoea kutusiwa juu hata bwanangu nilimtupa kwa kunitusi. Asanti sana.
Msishuke bado, msishuke bado Lucy. DCIO ataongea na Jacqueline, chukua mic. Hebu chukua mic ku advice. Saa hii sasa hii sasa ni advice. Hii ni advice inapatiwa rafiki yako.
Haya. Okay.
Okay, so DCIO, guys, Yami Mami, you'll talk next. DCIO will talk very quickly and then, yeah, go on then.
Okay. Thank you so much, Your Honor. I want to ask Aria, now that you brought the case here, tuko hapa kuserve justice as the DCIO of TikTok Police Station. So I have heard your case na umesema kwamba mulinunua properties pamoja. Na since ulileta hii kesi hapa, what was your aim of bringing the case here? Do you need justice ama unataka tuingilie kivipi tuweze kujua umepata justice? Iko na volume.
Kitanda aliamua kununua because hawangeendelea kukulala kwa floor. Tuseme wakifanya ile mapenzi, maneno ya mapenzi, amungelala kwa floor. So wewe ukiwa na pesa wakati ulikuwa unajiweza, ukaamua kununua for both of you. Saa hii imeisha na unaona hii happen, wachana naye, ng'ang'ana na maisha juu huwezi. Hata mimi ningekuwa na pesa na niko na mwanaume tunadinyana kwa floor, tunanunua kitanda kama nimependa, nimependa, tunanunua kitanda, nitanunua kama niko na hiyo pesa, tudinyane in a comfortable nini bed bana. Lakini sijui mambo mnakuja kusema huko kwa kitanda yangu yenye nilinunua hapo ndio unafanyia mapenzi. Ah. Nyote mlikuwa ex before mkarudi hapo tu. Kwa hivyo mnajua chenye mlikuwa mnapenda. Huwezi dinywa dinywa kwa floor. Thank you. I meet myself.
Si wewe
Aya.
Ona Daisy, unaona hiyo akili footbridge.
Madam, hii akili yangu imenivukisha mbali wewe. Hey, hello.
Usiwahi vuka nayo Thika Road, utakanyangwa my friend.
Imenipeleka mbali.
Usiwahi vuka nayo. Utakanyangwa uko ukikuwa na hiyo tu akili unapita footbridge ukienda, lakini usiwahi vuka.
Sasa nikwambie ukiwa na pesa both of you sasa mkuja both of you, you were busy, she was enjoying. Mwanaume sahii ameona okay, ataki ameona kuna chance mahali ingine nikikanyaga hapa bana nitakuwa successful, akaenda huko.
Unajua she was enjoying. Kwani hujui sisi wanawake hata unaweza unajifanya hujui sisi wanawake hata unaweza dinywa na uenjoy wewe tu. Ni nini unasema wewe?
Alikuwa anaenjoy kama anamlilia hapa hivyo, alienjoy, alidinywa akaenjoy tena.
Enjoy nini na unaumwa na mgongo? Yeye anaweza enjoy juu anakulalia wewe umelalia floor una enjoy nini wewe?
Si analia hapa, alienjoy. I meet myself.
Acha.
Alienjoy, walikuwa analala kwa floor, akaona hakuna kulala kwa floor, akanunua kitanda. So alikuwa anaenjoy. And that's why hata saa hii anasikia vibaya. Simple.
Ongea vitu zenye wewe, ongea vitu zenye wewe mwenyewe unajua.
Daisy, Lucy, Lucy, ni hivyo basi. So, cause hiyo kitanda ina come up sana. So sasa what is the nini? What is the way forward na hiyo kitanda?
Did you hear what I said?
Na demo wa Facebook, you should consider content creation. You're so funny.
Dem, yeah, demo wa TikTok. Demo wa TikTok. Hebu nikuulize, unataka kitanda? Are you interested in that bed? So hakuna kitu nataka kutoka kwao. Okay.
Lakini mbona unaambia Sabrina ati hiyo bedi yangu kwa bedi yangu nini ile time alipanda?
Hiyo kitanda bado bakteria za kisonono zinatembea.
No. Let me tell you, don't accuse my client that akuna kisonono while you were not there wakati akiwa anatestiwa. Were you there wakiwa anatestiwa?
Kwani huwa mnashare? Kwani mnashare? Kwani wewe ulikuwa ama mnashare?
Wewe ulikuwa. That's why I'm not accusing.
Wewe ulikuwa. Mimi sawa, nilizipata. Ujue tunaongea two different person, right? Wewe hukuwa, wewe ni story unapewa. Sawa sawa. But hakuna kitu yoyote unajua. So wewe unafaa hata kuwa mtu mmoja wa kusikiza.
Ndio kwa sababu I'm not accusing.
Si wa kuongea pana, hufai kuongea wewe. Hufai kuongea. Usiongee anything. Koma.
Can I say something?
Yes, please go ahead. Go ahead, Jacqueline. Hata mic imekuwa yako, sijui unanyang'anywa aje.
One minute. Thank you so much. I'm sorry, I had talked earlier. Si, ni kama hakuna mtu alinisikia because of network. Nilikuwa nauliza now that Aria ama anaitwa nani demo wa TikTok wameleta kesi hapa ili waweze kusikizwa na wapate justice. Wakati umeleta TikTok High Court kesi, we make sure that mnatoka mkiwa sawa. So please, can you tell us tuwasaidie kivipi? Do you want your things back? Because as a DCIO of the TikTok Pola here to make sure that we maintain laws and orders na watu kupata justice. The laws ya matrimonial inasema mkiachana vitu zinagawiwa katikati 50-50. Hakuna law ina favor the mwanaume ama hakuna law ina favor mwanamke. So tell us now, what do you want? Unataka tukusaidie vipi utoke hapa ukiwa sawa? Do you want justice? Do you want your stuffs? Hebu tuambie the reason why umeleta hii kesi hapa. Be open.
Okay, I don't want the stuffs back. Mi nilikuwa nataka wanitoe tu kwa midomo yao, wache kuniharibia jina. I just wanted to clear out the air. Wache kuniita mwizi sijui nini nini. Wache tu kuniharibia jina. Respect idumu hivyo tu. Mi sikuwa nataka story mingi.
Okay, kwa hivyo wewe tu watu wakiacha kukuongelelea you are okay, uta move on na maisha yako, uko sawa. Okay, sawa. May God bless you so much and na Mungu aendelee kukulinda. Si mingi. I thought maybe kuna mahali tunaingilia upate justice, but now I think mimi nita rest my case as a DCIO of police. Thank you.
Thank you so much. Huyo ni DCI, huyo ni DCIO wetu. Yeah, so Myra, do you have anything to tell her? And EM na Yami Mami.
Thing to say. High blood pressure hivi. Huyu sijui rafiki anaitwaje? Huyu mwenye anachungulia. Anakaa kuna high blood pressure sana.
Mimi nataka si niliitwa maraya, nataka nikuonyeshe maraya ni kusema nini.
Maraya siku hizi ni salamu ya jirani.
Maraya ni kusema nini, my good friend, na usinivuke kama uko sawa, usinivuke na kuomba.
Siku hizi maraya ni good morning. Maraya is a normal.
Kama sijakutaja, funga mdomo, usinitaje mimi. Mimi sitaki kuolewa kwenyu ndio nikuwe mzuri.
Hii ni good morning maraya.
Sawa sawa.
BP utashikwa na BP problems. Yeah.
Haina shida, kwani dawa nitakuja kununua kwa kampuni yako?
Una umekasirika sana, naona ni kama hata ulikuwa na mix kwa hiyo relationship too much.
Dawa zimejaa za BP, my good friend. Hakuna hata nikikasirika nitalala kwa kitanda yangu.
Ulikuwa poa.
Wewe usikuja kuniaddress.
Kitanda gani?
Hiyo mawaidha ni mzuri sana ukipea bwana yako, mtajijenga sana. Excuse me.
Wewe mimi sinanga bwana, nifanyie nini bwana?
Ndio maana huna
Lucy tulia, Lucy, Lucy tulia.
Uko na hasira hivi.
asini address na asini advice.
Lucy tulia.
Ah,
Lucy tulia.
Mimi sister yake unani advice nini wewe?
huyu amepanda high, amepanda pressure. Pressure atashikwa na
Lucy tulia. Lucy tulia. Okay, I only oh, okay, kidogo niongee.
brain problem itakuja Lucy.
Okay.
Kwani nikikufa nitazikwa kwenyu?
Aria, Lucy, Lucy, Lucy.
Koma.
Ira, Irene, Daisy na Lucy. Okay. Ira, kamam. Okay, mi tu nitakwambia tu kitu moja. Kama huyu chali yako ni mtu mwenye mnakuaga anatoka anaenda, anatoka anaenda. I'm very sure 100%. Deep down ulijua tu siku moja ataenda, si ndio? Let's be honest hapa. Yani ulikuwa tu unajua. Yani it's just that it happened and you had not prepared for it.
Nani ajibu?
Daisy,
Nini?
Daisy jamani, simwache niongee.
Si sasa si unipe yako, si unipe yako yenye ni weak. Nipe yako weak.
Hebu mtu animiutie hawa watu wa
Punda. Nipe yako. Punda.
Ira. Kama huyu amekuwa mtu wa kwenda na kurudi, anakuja anarudiana na ex wake, anakuja anarudi, deep down ulikuwa tu unajua tu siku moja ataenda. Ni vile tu it'll happen sooner than you, yani haukuwa ready. Si ndio? So saa hii nilikuwa nimekwambia saa hii hii inaitwa character development. Now from here you have built your character. Sasa umejua vile uta handle wanaume, si ndio kama mama? You just build on yourself, focus on sasa saa hii sasa kuwa selfish, sawa? Let it be about you. If it's not favoring you, unawachana nayo. I wish you well. Ingekuwa kuna kitu ingine yenye ungetaka maybe justice wise, kesi iingilie, and you are just 24 years old and I'm so proud of you by the way. You have handled it so well and as na kama vile Daisy amesema client wake amesema hata kutaja na pia yeye asitajwe. Na kama tu mtu ni wa kwenda hata 3 months ni mingi sana. 3 months ni mingi sana. So ataendelea tu kutafuta huko mbele mbele. So saa hii just focus on your self esteem, focus on your wellness, focus on your happiness. That is what matters for now. And you really have an amazing friend. This is the best friend of the year. Huyu kama kuna best of the year. Lucy, thank you so much. I have rested my case. Mwingine achukue mic. Yami mami.
Kwa mahali kidogo tu.
Thank you so, so, so much. Dennis, thank you. Myra, chukua mic. God bless you.
Yeah, mimi kenye tu nataka kuambia Haira ni just take care of yourself. Naona umekuwa depressed na nini nini, kila kitu, kila mtu hupitianga hiyo nini, hiyo stage. Unakuta watu wengine wanapitia like wewe haukuwa like haukupata mtu mpoa, unaona huyo mtu akwa wako, just accept and move on, ujipende, yeah, and just move on. Put yourself first always. Na kwa wenye wako hapa, msiwahi toke care of yourself na move on, ujipende, uvae vizuri, you make your hair, you love, just love yourself, okay? Yeah, hiyo tu.
Lucy, Demwa.
Nataka kuzungumza. Mi nazungumza saa hii kuhusu kama kumpatia advice demu wa TikTok. Yeah.
So saa hii sizungumzi kama lawyer wa Sabrina, nampea advice. Actually, demu wa TikTok nowadays tulisema hatupigani hapa. Mkiachwa you don't fight, hatu fight, to fight fight hapa eti mwanaume ameniacha ameenda kwa mwingine, we start fighting hapa hivi. Tunasema ananiongelelea. Sawa, nowadays hata ukiongelelewa we assume ni kama hujasikia. Focus on yourself. Juu sasa hii ukikuja unaleta hizi story inakaa ni kama ule mwanaume anafurahi, anaona ni kama ah yeah. Amekushika, amekuhurt. Anaona unaumia. And you are giving that man enough energy to even hurt you more. Focus on yourself, huyu demu wa TikTok. Focus on yourself. Simama, anza upya. Wacha kuangalia nani yako kwa kitanda yenye nilinunua. Ulinunua, ameenda, ameachana na wewe, ako kwa nini nyingine. So focus, tafuta njia zingine, anza maisha upya. Na you have learned something. Umesoma kitu from this, whatever happened, that the man was irresponsible, mwanaume hakuwa ananijali, hakukuwa anakudhamini venye ulikuwa unamdhamini. So focus on yourself. The rest hizi zingine hata wakiongea nini na nini, you should not be bothered. You shouldn't be bothered. Wewe mwenyewe unajua, unasema wanakubody shame. Unajua kabisa you are beautiful woman. Body uko nayo mzuri. So don't even think about this kind of thing. Saa hii hata ungekuwa unafikiria huyu Lucy rafiki yako akupeleke pale akwambie hebu tuende tuunde nywele ukae smart. Paka ka makeup tutafute new. Saa hii ungekuwa tayari na new boyfriend. Unaendelea kuendelea bana hii. Saa hii tuliacha hii mambo ya 2024. Wewe nao unakachi kila kitu, acha na kukachi kila kitu. Wacha kukachi kachi, unakachi too much. You are catching too much. Wacha kukachi too much. Ukiambiwa siku hizi hata maraya unasema ni thank you. That is a good morning. Good morning salamu. Siku hizi kila mtu hapo. Kuna kila mtu ni maraya kila mahali na hatujali. Bwana. Thank you. I rest my mouth.
Ila okay.
Okay. So Yami Mami, I think Senior Counsel Yami Mami, you can take the mic. Thank you.
Okay, mi sina mob, but you are so young. We ni msichana mdogo sana, 24 years. Saizi ndio ati saizi mumeachana mara mbili. It's two na we ni mrembo sana, usiambiwe ati kuna kitu in Kenya tunafanyanga vibaya. We are racist against ourselves. Mtu anakuita ati amekuita sijui makaa, amekuita nini sijui what. Imagine ukiita Mkenya mwenzako makaa kwa comment section yoga akioga ndiye anakuwa mweupe ama akioga ndiye anakuwa nini? You know that is very bad against ourselves. Na hiyo tumeiona sana Kenya. Kenya tuna sisi ni weusi, all of us we are black. Whatever you are using, ukuwe mweupe unaweza tumia ukitaka. Sisi wengine tunataka kukua our natural color. Yeah. So you are so beautiful as you are. Wewe ni mrembo na usiambiwe na mtu mwingine kitu ingine. Wewe ni mrembo venye you are very beautiful. So we jiokote, jiweke pamoja, endelea na maisha yako na utakuwa so hata umejipea duration ya 3 months, which is very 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 good. Hiyo 3 months jipe hiyo goal yako, enda piga piga job yenye unapiganga, amka, endelea na maisha na usiogope ati kupenda. Hakuna, si ati wanaume wote ndio wabaya, no. Endelea na maisha, you are so young. Hiyo ilikuwa tu venye tunaambiago you will kiss a lot of frogs kabla upate ule wako. So you just continue with your life. Juu umesema hakuna kitu ingine unataka apart from waache kukutaja. So you'll get that.
Dennis, God bless you so much.
This is the kind of a friend you needed at your lowest, na amekuwa there for you, so don't forget about her. Yeah, ukifanikiwa ama ukinini, don't always usiweke back yako kwa like, be with her wholly. Sawa?
Hata Sheryl Gabriel alikuwa anapigania hannahbenta na akamgeuka akaenda kusema ananuka damu.
Yeah, that's all.
Kai.
Thank you so much, David, Dennis for the gifts. Thank you so much. Simnifikishe hata thao.
Thank you so much, Dennis. Dennis, asante sana. Asante sana, Dennis, you have done amazing. Okay. So I think tuko na tumebakisha huyo ni
Daisy, tumekusikia. Tumekusikia ukiwa chai.
Nimesikia ni yeye nyinyi naambia hata best friend wa Hannahbenta Sheryl Gabriel alikuwa good anampigania na bado Hannahbenta alimgeuka akaenda kumsema ananuka damu. I mute myself. Thank you. Thank you.
Dennis. Uko na lawyer? Anyway, it was just a by the way.
Yake boyfriend yake akisema ati ananuka damu. So you guys, thank you. I mute myself. Hiyo ndio nimemaanisha.
Ni kumsengenya ama aliongea ukweli?
Wewe kumbe ulikuwa hapo, unajuaje Sheryl Gabriel?
I think sasa tuko kwa judge, tuko kwa Truth Watchdog.
Yes. So before the judge speaks, can you hear me, everybody? Can everyone hear me?
Yes, we can. Yes.
Thank you. Thank you so much, Your Honor. Thank you. So we have a second case coming up after this. So once the judge makes his final ruling, we will bring in up the second person, the second complainant, so that we continue. And shall I just say thank you so much, our main gifter, Dennis. God bless you so much. I think we needed that cheering up as well. So Mungu akubless sana. Thank you for spoiling us. Aya. So Judge, you can take the mic. Your Honor, take the mic.
Okay, thank you so much. Maybe to our daughter, Ira, who is still here since the other one is missing in action. I'll just tell you that you still have a long way to go because you're still very young and you're just testing frogs, so you don't need to complain. Those are just frogs, you know. So you're told you have to test many toads or else you'll end up marrying a frog. Now, I have major points on this ruling. Having heard the matter before me and having witnessed the unfortunate degeneration of these proceedings into personal attacks and disorderly conduct, I hereby issue the following ruling. Number one, the court declines to rule on matters of affection, jealousy, or emotional rivalry unless they are backed by clear legal grounds and admissible evidence. Mere accusations of husband snatching, absent any contractual breach, violence, or defamation do not amount to judicial claim in this court.
Yeah, Jama anakuanga violent.
Number two, the respondent and the claimant are both cautioned to uphold civility and engagements, whether in court or outside of it. The behavior demonstrated here today falls far below the standards expected in a court of law. Number three, either party wishes to pursue legal redress on
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.